Kumwalika Patrick Langat aje hapa mbele. Viongozi wetu wote ambao wamefika. Sasa nataka twende moja kwa moja kwa maombi, na nataka nimwalike kupata sasa our eulogy ya siku ya leo, kwa sababu muda unayoyoma na tunataka
Na nitasoma.
Nitasoma somo la pili kutoka kitabu cha Yohana Injili sura ya 5 mstari sauti ya mwana wa Mungu, na wale wasikiayo watakuwa hai. 20.
To 23rd February 1925. Early life. School, Winnie Kirui, business lady, Penali Jeffweg, NSPS Kericho, Beatrice Moto Stephen Rono, Lilian Langat, Willie Rono, David Kirui, Steve Pasube.
Kwa nini?
Ulionitendea
Ulionitendea kwa sababu
mimi mtumishi wako.
mimi ni mtumishi wako.
Nilikuwa na fimbo tu mkononi mwangu,
Alisema nilikuwa na fimbo tu. Nani ana fimbo? Nilikuwa na fimbo tu wakati peke yake. Endelea kusoma.
mkononi mwangu nilipovuka mto huu wa Yordani.
Mkononi mwangu.
Karibuni wapendwa viongozi wetu, poleni familia ya
Nimesema ya kwamba hata huyo mzee alipata watoto sijui kama niliona vizuri, 10 na wangapi? Mzee tumepitana kidogo kidogo, alizaliwa 58, nilizaliwa 59, nilipata watoto 10 nika
Asante.
Yeah, unajua watu wanaogopa nini? Kifo. Biblia. Lakini Biblia inasema kuna wengine watachukuliwa mapema ili wanaweza kuishi maisha marefu. Hata hivyo akiishi maisha mengi, nimekuwa na ng'ombe nini nini kwa sababu ya uwezo wa nani?
Mungu.
Bwana. Na nimekuwa sema amen.
Amen.
Ni lazima upate.
Amen.
Wakati mwingine tunasema kwa sababu mto bila chochote, lakini sasa naomba Mungu alisema ya kwa, lakini alianza kuwa tajiri. Nimesema katika hatua hatutapata watoto bila yeye hatuwezi kusoma. Sometimes there is room to bargain with God. How many years you want to live?
Elewa.
Kuondolewa ili
Wala hakuna hata mmoja anayeelewa.
anasome kidogo. Yes. Miaka yake 49 verse 30.
Tutawajulisha. Tuko na viongozi wote, tuko na member of parliament kutoka hapa, tuko na MCA wetu ambaye yuko hapa, tuko na county government.
We decided as a family that we are going to have it as a celebration, because even if we cry and cry, we've been crying every day because of that gap that is already there. But we said even if we are mourning, even if we are feeling that big gap, we just have to be strong and celebrate our father. He worked hard. He really worked hard. Your Excellency, we came from a very, very, very humble family, very humble family. And they worked very hard with my mom and the community to help us go to school. We will really remember him for his hard work. Our dad was called Huruma. In fact, his name, David Kiriunyet, was fading, because he was a man of compassion. Mpaka akapewa hiyo jina Huruma.